Ray, naomba unipe dakika kidogo tu ya mazungumzo yangu mimi na wewe.
Hivi Warda, unadhani mimi na muda wa kupoteza kukupa wewe kuzungumza? Naomba unipishe niingie ndani.
Hebu nipe nafasi basi. Ni mazungumzo muhimu sana, naomba usipuuze. Wala sina shida kuzungumzia mapenzi mimi hapa. Umeelewa eh?
Warda, sina muda huo. Umenielewa? Nina vitu vingi vya kufanya. Mke wangu ananisubiri huko ndani.
Bwana wewe mke. Kwa nini ndio umekuwa kwanza kuoa? Eh? Wameoa huko manabii huko na nani? Iwe wewe wa kwanza mke. Mbona kama limbukeni wa ndoa wewe?
Warda, yani wewe mwanzoni mimi nilikupenda sana. Kipindi hicho nilikupenda mno. Lakini kumbe ulikuwa umeficha makucha yako tu eh? Sasa hizi ndio umeyakunjua mama.
Sitaki kupendwa mwanzoni. Mimi niko na wewe kwa ajili ya mazungumzo tu. Unajua nataka nizungumze na wewe kitu gani eh?
Warda, mimi sina cha kuzungumza na wewe sasa hivi. Sana sana nitakudhihaki tu. Maana huna thamani yoyote tena kwangu. Hebu kwanza pisha niingie ndani.
Mzi yake nani wewe? Naomba tuongee basi eh? Naomba unielewe Raymond.
Naomba unipishe niingie ndani. Nipishe basi.
Hamna, siondoki.
Una uhakika utoki?
Eh, stoki.
Toka.
Stoki.
Toka basi.
Ray, stoki.
Warda. Unaona ujinga uliofanya? Eh? Umeona ulichokifanya? Hapo mke wangu mimi ananielewaje sasa?
Kama ungetaka tuongee kwa utaratibu, tusingefikia huko.
Wewe unashindaje kumtafuta mke wangu akiwa yupo unatafuta sasa hivi? Mpishe huko puzi.
Hivi Raymond mume wangu, hivi kwa nini hutaki kuona furaha yangu imedumu hata kwa nusu saa tu? Eh? Kwa nini lakini? Yaani kitendo cha mimi kutoka tu kwenda bafuni kuoga, tayari umeshaenda kwa Warda kweli?
Mke wangu mimi naomba unielewe. Yaani unaweza usielewe kinachokuambia lakini ndio ukweli mke wangu. Unajua wakati haupo mimi nilikuwa nimekaa nje kule. Sasa kuna kitu nimekisahau pale ndo nilikuwa nimefuata. Wakati narudi nakutana na Warda pale. Yaani ile ilikuwa sio labda kwamba tupo kwenye mapenzi wala nini. Nilikuwa nataka anipishe narudi ndani ananibana mlangoni. Lakini mimi kuna kitu tu nilikuwa nimesahau nje nimefuata.
Hapana. Unanifanya nakuwa na mashaka. Nakuwa sielewi. Je, ni huku kumbaka tu kwa sababu ya ulevi wako au kuna kitu kingine kinaendelea? Ulikuwa umefuata nini nje?
Mke wangu, mimi kabla hujaja nilikuwa nimekaa tu pale. Dada yake Warda akaja na makelele kelele yake ya ajabu. Ndio ugomvi uliokuwepo, kwa na ugomvi mwingine.
Sasa kweli mume wangu wewe ni kwenda kwanza kule kwenda kugombana? Unaenda unagombania nini?
Mke wangu, hawa vichaa unawajua. Ni hilo tu, yani hakukuwa na kitu kingine chochote. Mimi nimetoka tu kufuata simu Warda ndio hivyo kanizonga zonga pale. Hivyo kwenye kusukumana ndo nao ukatokea mke wangu.
Sawa basi ngoja nikachukua maji.
Sawa mke wangu, nisamehe.
Mdogo wangu, kwanza tuongee kidogo. Maana mimi na wewe sijui tatizo liko wapi. Maana mara tumenuniana, mara tuongeleshani. Kwa upande wangu mimi sijisikii vizuri, maana nilipokea kama mdogo wangu, tumekaa wote pamoja, lakini yani sielewi tatizo kubwa hasa linalofanya mimi na wewe kuwa na hivi vita ni kitu gani? Je, Tatizo ni lile lile mume wangu wewe kukubaka akiwa amelewa, ama kuna tatizo lingine Warda? Hebu naomba uniambie.
Kitu kipo. Muone kwanza mwanamke uso haya, usijua vibaya. Mwanamke uliokosa nyota hapa mjini upo upo tu. Yaani hujulikani kama unazamia au unaelea. Yaani upo upo tu haueleweki. Alafu ukome tena ukome kumuuliza mdogo wangu maswali ya kipumbavu kwenye kichwa chake. Hapo yenyewe ana stress kibao Warda. Bado unamuuliza maswali ambayo hayana msingi katika kichwa chake. Ndugu yetu, umekuwa asa. Au umepewa daftari la vikoba wewe na kausha damu? Au mwenzetu chupi mkononi? Haueleweki, upo upo tu. Warda huko alipotoka kabakwa. Imefikia hatua akapewa mimba ambayo haijulikani baba ni nani, mama ni nani, yupo yupo. Imefikia hatua amekuja hapa kwenu, wewe na mumeo mmembaka. Hivi Warda unakielewa kituko? Mimi naongea naye na mimi, yani huyu na mumewe ni sawa sawa. Wametafutana, wamechaguana, yani pipa na mfuniko. Ah.
Yaani unajua maneno anayoyaongea Tris ni kama yananiingia akilini. Kwa sababu tumemfanyia mabaya sana. Lakini dada watu hajaonyesha kitu chochote kile cha kutuchukia. Shida ni moja tu, yaani nampenda sana Raymond.
Warda mdogo wangu, katika dhambi mojawapo hapa duniani ni kuunyima moyo wako kwa kitu unachokipenda. Sijui umenielewa? Alafu kuhusu Raymond. Raymond tunaye na tunatamba naye. Ninachomaanisha, mume tunaye na tunatamba naye. Sijui umenielewa vizuri?
Ila ndugu yangu, jua una kiburi cha uzima. Yaani mtu kwake lakini unamchamba mpaka anakosa neno la kuongea.
Unaambiwa dawa ya moto ni moto. Tuna mtu anapokosea anatakiwa kuambiwa ukweli. Yaani anapokuuliza maswali kama ipo polisi kitu gani? Na mimi mdomo wangu ndio silaha yangu ndugu yangu. Mtu akija na mkono ananiua. Kama kawaida yangu nilivyokuambia, mtu akinishika mimi chali chini nazimia. Ila akija na mdomo aanze kujipanga yeye. Mimi hata tukiambiwa twende vitani, watu wanaanza kuvaa gwanda, wanaanza bastola sijui na bunduki. Mimi naanza kutengeneza mdomo wangu na maneno. Yaani nachamba mpaka silaha zinaanguka. Yaani mimi ndo yule yule Rahma, siogopi dudu wala mende. Weka hivyo hivyo mdote Raymond, Raymond, umetulia tu. Duniani hakuna mbaya, kila mtu mwema, lakini huyo mwema pia ana mbaya wake. Ndo mimi kwenye hii nyumba. Yaani hapa ndani afe beki, afe kipa, afe Masai, afe ng'ombe. Maziwa tutakunywa na mpira tutacheza. Warda mpaka uolewe. Mimi ndo nafsi yangu hapa itakuwa imepoa. Yaani itakuwa burudani mtoto wa kike. Hivi hivi hapana. Bado. Yaani hawajasema. Sasa hivi mwendo wa humu tu. Tena akifanya masiala. Ui. Nasheke ni. Nchui.
Kwa kweli Raymond, kwa matukio ulionielezea hapa, angekuwa ni mwanamke mwingine sijui ingekuwaje. Nikwambie tu kweli, mke umepata.
Kwa kweli rafiki yangu Keyala namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Mke umepata ndugu yangu. Na ulimpataje pataje hivi?
Hiyo sasa ndio historia ndefu kidogo.
Sawa.
Unaona? Mke wangu mimi nimekutana naye chuo. Sasa kitu kitakachokuchekesha.
Ndio.
Mke wangu alikuwa na rafiki yake pale chuoni. Huyo rafiki wa mke wangu ndo alikuwa mpenzi wangu mimi wakati huo chuoni.
Masihara bwana.
Sasa na yule rafiki yake huwezi amini, ndiye aliyeniunganisha na mke wangu.
Masihara.
Yeye aliniambia bwana, siku utakapofikia wakati wa kuoa naomba umuoe rafiki yangu Trace.
Ni kitu cha kuchekesha kidogo. Na kwa nini usimuoe yeye sasa?
Yule dada alikuwa tomboy, unajua wale matomboi wale. Yaani dada fulani kauzu, unaona? Kwa hakuamini kabisa kwenye masuala ya ndoa.
Sawa.
Ndio maana akaniambia bwana, wewe muoe rafiki yangu kama utafikia hatua ya kuoa. Basi lakini hata hivyo namshukuru Mungu amenisaidia, nimempata mke mwema sana.
Sasa. Raymond, una matukio ya ajabu ajabu.
Na kwa sasa yuko wapi labda?
Ah, huyu dada yupo kwenye jiji hili hili. Lakini siku ngapi ngapi hizi ndo alikuwa kama hapatikani, lakini yupo hapa hapa mjini.
Na vipi ukumbushi kweli wewe ninavyokujua mambo yako?
Yaani KR ulivyo mzinzi mzinzi nijua lazima utaongelea hayo. Hamna mambo tena.
Kwa kweli.
Sasa bwana KR, unaona wapuzi waliopita ndo wanaonisumbua humu ndani, wananipasua kichwa ndo kwa nakusimulia hapa.
Yaani Raymond sijui yani hivi kwa nini upende kuishi maisha ya kweli wewe? Eh? Si warembo kabisa, pita paka na huyu.
Ai. Afu mwanangu wewe itikadi zako za kigaidi.
Acha kuwa muoga muoga bwana.
Yaani wewe nikikuona naionaga Al-Qaeda hii hapa. Yaani matatizo yote ndio kusimulia hapa bwana nani KR. Bado unataka hata niongeze majanga mengine ya kupita na ndugu yake.
Wewe bwana wewe matatizo gani bwana wewe, pitia wote hawa. Yaani unaye mzembe mzembe kweli yani.
Huo ndo mpango mzima mimi tuliopanga na KR. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi unachotakiwa ukifanya ni jambo moja tu. Hawa wakiongea upuzi wao wowote, wewe wala usijali. Cheka tu wapite. Unaona? Chakula wape, usiwanyime, waache walale. Unaona? Ha? Ndo hayo tu mke wangu nataka kukuambia.
Sawa, hamna shida.
Ifikie sehemu wachukulie kama burudani tu hao mke wangu. Kwa sasa hivi acha watu waone kama wajinga, washamba, wajihisi kama vile wamefanikiwa. Mimi nakwambia wataondoka wao mwenyewe. Unaelewa?
Sawa.
Ah, sasa ishakuwa usiku tumeongea, mwisho tutakesha. Sio nyuma zako mimi naamkia kazini kesho. Tupumzike. Ile simu yako uliweka chaji wewe.
Yaani
Maana ulikuwa unalalamika lalamika hapa moto moto.